Panda twende.
Kwanza mimi ningependa kutoa hongera kwa management ya Marioo pamoja na Marioo mwenyewe again na washikaji zetu kwa ajili ya kumteua Marioo. Kuna wasanii wengi sana, but hapa katikati Marioo kulikuwa kuna stories ambazo sio nzuri kidogo kukuhusu. Watu wakawa wanahisi utataka kujiua, tupostia vitanzi, kapiga story na D-Fighter akaniambia simu zake haupokei, watu hawakupati kwenye simu, una matatizo ya mahusiano. Wengine wakaunganisha na swala la video ya Diamond Platnumz kuwa na Mimi Mars nyumbani kwake, labda ndio sababu inakupa stress, kwa sababu kuna kipindi ulikuwa unatajwa kuwa kwenye mahusiano naye. Leo tunakuona unachukua deal. Kuna baadhi ya mashabiki zako wanaanza kuogopa kidogo, kuna tatizo na Marioo, tunatamani kufahamu.
Swali zuri sana. Nianze kucheka kidogo. Yaani niache mikuku. Niache wali bwana nijinyonge. Sio kweli. Nafikiri mmeona kitu ambacho nimeenda kukifanya, na mara nyingi nimekuwa nikiuliza maswali kuhusu mahusiano yangu, sijui natoka na nani na nani na nani, vitu kama hizo, na nimekuwa nikijibu vizuri nafikiri. Na kitu ambacho nimekifanya nafikiri ni picha zangu tu, posti zangu mbili tatu ndo zimeleta utata kidogo, watu wakawa wanajiuliza labda kwa sababu ya hivi na hivi na hivi. Lakini unaweza ukaona posti yangu ya kwanza nimeposti juzi, nimevaa nguo nyeupe, nimeuliza tu hivi mapenzi ni kitu gani? Kama hujui tuseme asante na vitu kama hizo. Hivi mapenzi ni kitu gani ni line ambayo iko kwenye wimbo wangu mpya. So baadaye nikaja kuposti kitanzi ambacho kimekuja kuleta utata mkubwa zaidi, Marioo anataka kujinyonga kwa sababu session ambazo zinaendelea kwenye mtandao na vitu kama hizo. Lakini sio kweli, ile ni picha ambayo mimi nimeitumia kwenye cover ya wimbo wangu, na ni mimi mwenyewe ndo niliamua nitumie kitanzi kwa sababu wakati naandika wimbo wa Asante, maana yake yani nilichokiimba ndani ni kwamba namwongelea mtu ambaye amekata tamaa na mahusiano, amekata tamaa na mapenzi na vitu kama hizo. Kwa hiyo amefikia mpaka hatua ya kufikiria kujinyonga. Kwa hiyo kuvaa uhalisia tukaamua tuweke kitanzi na vitu kama hizo. Lakini kuhusu Mimi Mars sidhani kama anatakiwa kuongelea issue ambazo zinamhusu. So mimi niko sawa kabisa na kuhakikisha kwamba niko sawa. Ndio maana leo tumeonyesha nimekuwa balozi, ni kitu kikubwa sana, na tarehe 2 tunafungua duka letu lingine jipya Dodoma. Hivyo mimi nawashukuru sana sana na nawapenda sana kiukweli. Asanteni sana.
Panda twende.